Mshikaji wangu sasa imekuwaje? Eh? Nimekuuliza mapema una tatizo gani mshikaji wangu, umeshindwa kuniambia eh? Nimekuuliza mshikaji, nini tatizo? Matokeo yake mshikaji wangu umekamatwa, umepelekwa ndani. Leo ndo nimeenda kukutoa mimi eh?
Sikiliza mshikaji wangu, wewe unanilaumu mimi bure. Kumbuka mimi issaya ni mdogo wangu, pia damu nzito kuliko maji ndugu yangu.
Ni sawa.
Usione nimefanya vile kwa kutaka, imenilazimu kufanya vile.
Ni sawa. Nakubali damu nzito kuliko maji mshikaji wangu, lakini mimi pia mshikaji wako na mimi pia mdogo wako ananiuma na wewe pia unaniuma.
Ndio, alafu pia nisikilize basi nikwambie.
Kwa nini umeshindwa kuniambia? Ah, ushikaji gani uliokuwa unao huo?
Sikiliza. Hata wewe unafahamu katika familia yetu kama mimi ndo kaka yao. Tuko watatu tu peke yake, wazazi wetu wameshatangulia. Hasa wale mimi wakikutwa na matatizo lazima mimi ndo nianti kwa sababu yao.
Ni sawa mshikaji wangu, lakini umefeli mshikaji wangu. Kwa nini mimi ungeniambia singekufika matatizo kama haya? Matokeo yake umekamatwa na madawa kulevya, umewekwa ndani, nani aliyokuja akakutoa?
Wewe.
Sasa umeona ushikaji gani uliokuwa unao wewe? Ushikaji gani? Kwa nini nimekuuliza umeshindwa kuniambia mshikaji wangu? Ah, una ushikaji gani mwanangu wewe?
Eh bwana, nisamehe basi nimekosea.
Ah. Ah, poa, lakini mwanangu kuwa makini, siku ya pili usirejee mambo kama hayo. Kuna mambo yanaepukika, wewe ungeniambia tu mimi asingekufika haya. Umeona?
Poa rafiki yangu.
Poa, hamna noma.
Poa, mna noma.
Sema kuwa makini mwanangu.
Tuwe pamoja mwanangu, poa.
Mimi niko pamoja na wewe, tuwe makini tu au vipi?
Poa mwanangu.
Okay, hamna noma.
Poa, mna noma babu.
Ah, hivi bwana.
Poa wewe.
Mambo safi.
Poa, inakuwaje?
Shwari tu.
Kama kawaida.
Safi tu.
Ondoa hofu.
Fresh.
Unaonekana kama una wasiwasi hivi.
Hamna, hamna.
Oh, asante sana kwa kazi unanifanyia kwanza.
Sasa bwana, nimeshukuru nami pia kazi yako nimefanya vizuri, nimemaliza salama salimini.
Oh, okay.
Si unajua tena.
Karibu sana.
Asante. Sijui mzigo wangu umeniletea.
Okay. Mzigo nimekuletea. Ondoa wasiwasi.
Eh bwana.
Natimiza wajibu wangu.
Asante, nimeshukuru nami kusikia hivyo.
Haya, okay, karibu sana.
Naomba niuone.
Okay, sawa. Bwana, mzigo wako umeona?
Eh, nimeuona.
Mzigo umetimia, uko vizuri.
Nimeuona. Nimeuona.
Ah, nimetekeleza wajibu wangu.
Asante sana bwana.
Ah, okay, nimetekeleza wajibu wangu. Asante. Asante sana Doctor Saidi.
Ndiyo sasa.
Mzigo wako huu hapa nakukabidhi.
Asante na wewe bwana.
Asante. Tuwe pamoja.
Shukrani. Asante bwana.
Nitakutaja wakati mwingine.
Okay, poa.
Okay, asante.
Bro, vipi?
Mdogo wangu umepata mtihani mdogo wangu. Naomba nisamehe sana kwa nilichokifanya. Samehe sana.
Lakini kaka, unajua umehatarisha maisha. Issaya tumetoka tumemzika juzi hapa.
Ndio.
We hujafika hata mazikoni, ulikuwa ndani nasikia.
Ndio. Samehe bure ndugu yangu.
Bro, lakini
Kwanza vipi maziko aliendaje?
mimi hata sijui. Yaani nimechanganyikiwa kiufupi.
Sasa wewe ulikuwa upo?
Nimechanganyikiwa kwa sababu hata siwezi hata kusema.
Da.
Bro, lakini unafeli. Umefeli kaka hapo.
Mbona namba kama naikumbuka hivi?
Unaikumbuka wapi?
Hebu ipokee afu weke loud speaker.
Halo?
Halo, mambo hivi?
Fresh, nani mwenzangu?
Ondoa shaka, ondoa shaka, utanijua tu.
Naam, lete kaifa.
Bana, pole sana kwa matatizo yaliyokufika kwanza, kwa mdogo wako sana, kakako.
Asante. Asante.
Ila pia kuna kijambo nataka nikwambie kidogo.
Jambo gani kaka?
Ondoa shaka na wala usiwe na wasiwasi.
Naam.
Tukio lililotokea la mdogo wako Issaya, unajua tukio lilianzaje na nani alisababisha kifo cha mdogo wako?
Anaongea nini huyu? Niambie, labda sijui eh.
Okay, naomba usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Tukio lililofanyika kwa mdogo wako la mauaji, aliyesababisha mauaji ni kaka yako.
Kakangu. Kaka yupi?
Kaka yako.
Kaka yupi? Kaka yupi?
Kaka yako Mr. Wambugu, Mr. Wambugu.
Wambugu. Ehe, alifanyaje?
Ndio aliyosababisha tukio la mdogo wako kuuawa. Kwa hiyo hapo nataka tuchonge dili, nitakupa kiasi cha fedha nyingi sana itakufanikiwa hilo dili.
Kwa hiyo kiasi gani cha fedha?
Hapo kwanza inabidi kwamba bro wako, kaka yako, inabidi hapo umuondoe duniani kwa sababu ni mtu mbaya sana na anaweza kukumaliza na wewe mara moja.
Ndio. Sawa sawa. Endapo nitakapofanya kazi hii, unaniahidi nini?
Endapo utafanikiwa dili hilo nililokupa kwa kaka yako, nitakuahidi kiasi cha fedha nyingi sana,
Aha. Kiasi gani?
ni kama milioni 300 hivi.
Sasa sikiliza. Sawa sawa, kesho mchana.
Niko makini na utapofeli kazi yangu ukinifanyia kinyume na ninavyotaka, nitakufanyia kitu mbaya.
Kesho mchana tuonane.
Kesho inabidi tuonane, nitakufahamisha maeneo nini, tutakutana hapo.
Sawa sawa, kuja na mzigo wangu.
Okay, hamna tatizo.
Asante. Sasa bro, huyu mtu ni mtu gani kwanza?
Bwana, hii sauti mimi naikumbuka.
Hivi ni kweli wewe ndio ulomuua?
Hebu kwanza kaa chini mdogo wangu. Mdogo wangu ni historia ndefu, lakini itabidi nikwambie. Sikutaka kukwambia, lakini itabidi nikwambie.
Ndio.
Unajua mimi kuna kipindi nimekaa maskani tu na washikaji zangu mabao nini, ghafla tu ikaingia namba ngeni kwenye simu yangu. Wakati napokea simu ikakuja sauti hiyo hapo. Ananiambia maneno mingi, afu akaniahidi kama hivyo pesa naye. Afu hicho alichoniambia kwamba anajua kama mdogo wangu anaumwa. Kwa hiyo nikajua kama bahati tu, nimepata bahati, nikaamua nichangamshie ile tenda. Wewe uliona kama nilifanya masiara, lakini nisamehe sana ndugu yangu.
Basi bro, sasa sikiliza. Mimi kama nilivyomwambia, nitamrushia picha za wewe kufa. Itabidi tumgeukie. Tutamfuata na tutamkamata.
Sawa mdogo wangu.
Basi kesho saa 6 tutamfuata kama tulivyomwahidi. Lakini ngoja tuingie ndani tukaifanya kazi.
Hiyo hakika.
Eh bwana, unaona game ya jana Man U?
Oya shikaji, mambo vipi?
Ala!
Kama kawa.
Eh bwana, afu unajua wewe unajua kitambo unajua sijakuona. Vipi babu, ulienda wapi?
Ah, mwanangu si unajua mwanangu natoka zangu kibaruani hapo kati mwanangu.
Kwanza njoo kwanza. Njoo kwanza hapa.
Fresh lakini.
Kaa hapa babu.
Oya madogo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Oa huyu jamaa mwanangu kitambo sijamuona.
Niambie mwanangu.
Mwanangu ndio hivyo hivyo na mwenyewe hivyo hivyo na hamna
Maskani onekani wewe babu. Alafu anatudanganya eti oh kibarua.
Harakati si unajua mwanangu. Huku na huku mwanangu maisha si unajua mwanangu.
Ah, ngoja.
Tukisema tunakaa mtaani tutamaliza kuku wote hapa mwanangu.
Tulia. Tulia baba, tulia baba.
Kweli, kweli mwanangu.
Tulia, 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 tulia kwanza nikwambie.
Ndio.
Unajua kwanza issue ya Issaya babu?
Issaya.
Eh. Oa Issaya unasikia kavuta.
Issaya. Acha bwana.
Hala, unajua sikia?
Wewe.
Mwanangu mimi tayari nimesikia.
Huyu Issaya unamjua mimi?
Ndio.
Ala!
Acha masiala bwana.
Mwanangu
Ala!
Oya.
tayari.
Baba kavuta.
Mnasema kweli washikaji?
Ila ngoja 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 kwanza.
Kweli, kweli mwanangu.
Baba, kuna usalama sasa hivi.
Ndio.
Ila kuweni makini. Yaani hapa kinaweza kikanuka muda wote nasema pepe unadakwa. Kwa hiyo kuweni makini, angalieni angalieni mtaani huko.
Yaani mwanangu Issaya amevuta, unasema kweli?
Ndio.
Ah. Unafikiri masiara mwamba kavuta, mimi nimesikia taarifa zake za chini chini.
No.
Baba, oya ni hatari.
Hey, tayari mwanangu.
Kwa jamani, kuweni makini. Mimi nawaambia tu.
Lakini huwa tunasikia sikia tu story yule blaza yake sijui afanya fanya issue mbovu mbovu sijui.
Mimi sasa usijui.
Radio mbao nini?
Hiyo mimi sijui mzee wangu. Yaani hapa kitanuka, yaani hapa tutabebwa wote.
Kweli.
Kwa jamani, Uangalifu tu.
Eh bwana.
Yani kama hivi tumejua nini maskani hapa fresh au vipi?
Eh mwanangu.
Ilikuwaje kuwaje kwani?
Ah, mimi mwenyewe ndo hapa yani sielewi, yani mwenyewe nimebaki nashangaa, yani mwenyewe katika makia maki, nasikia mwamba akavuta.
Eh bwana.
Kwa ndo hivyo yani mimi hata sielewi yani kwa kweli.
Eh bwana.
Ukiangalia mtoto mdogo ndo kwanza yani.
Yaani juzi hapa tulikuwa naye maskani mwanangu.
Juzi tulikuwa yuko maskani hapa.
Eh, yaani unaambia kwamba amevuta rafiki yangu sielewi unajua.
Sema nini? Mimi nimepigiwa simu mwanangu niingia hapo kati. Kama vipi tutaonana au vipi?
Haina noma mwanangu.
Hamna noma wanangu. Poa vipi?
Fresh.
Poa sasa poa.
Tutasomana tu mwanangu.
Poa wanangu wewe, poa wewe.
Baridi mwanangu.
Poa kama kawaida basi baridi mangu.
Haina shida mwanangu.
Poa poa babu.
Sure. Oya, I'm sure.
Niambie.
Vipi?
Kwa inakuwaje? Kama kawaida.
Fresh kabisa. Kama kawa.
Karibu sana.
Kazi yangu umeiona.
Kazi nimeiona, nimependa sana kazi ulionifanyia.
Basi sawa.
Hongera sana.
Nimekuja kufuata mzigo wangu.
Ondoa shaka, mzigo upo kamili, nitakupatia mzigo wako.
Faster basi.
Okay, hamna.